Afisaa mkuu wa kituo cha polisi cha Muthaiga, Alphonso Kimengua, amesimamishwa kazi kufuatia madai ya kuruhusu wageni ndani ya seli anakozuiliwa mkurugenzi wa mawasiliano ya kidijitali katika Ikulu, Dennis Itumbi. Hii ni baada ya picha kusambazwa mtandaoni za mkurugenzi huyo na marafiki wake wakati walipomtembelea ndani ya kituo cha polisi cha Muthaiga.
Hizi ndizo picha zilizomweka Alphonso Kimengua, mkuu wa polisi katika kituo cha polisi cha Muthaiga matatani, baada ya kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Picha hizi zikidaiwa kupigwa na marafiki wa Dennis Itumbi walipomtembelea siku moja tu baada ya mahakama kuamuru azuiliwe kwa siku 5 zaidi ili kuruhusu uchunguzi kuhusu uhusiano wake na barua yenye madai ya njama ya kumuua naibu wa rais William Ruto. Mkuu huyo wa polisi anakabiliwa na makosa ya kukosa kufuata masharti na utaratibu wa mshukiwa anayezuiliwa. Haya yanajiri huku wanasiasa wanaoegemea upande wa mrengo wa Tangatanga wakimsuta vikali mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti kwa kuingiza siasa swala zima la madai ya kuwepo njama ya kumuua Ruto.
Kwa hiyo group ya Tangatanga Movement, kama wanataka kustaki waanze na Alice Muthoni Wahome, kwa sababu mimi kama kiongozi wa mama, kama wakili, mimi niko kwa hiyo group. Nitangaze mchana, hata hiyo barua nilisoma, lakini kile ninauliza ni kwamba kulikuwa na mkutano Ramanda ama hakukuwa na mkutano?
Wabunge hao wakiongozwa na seneta wa Nakuru Susan Kihika na mbunge wa Kandara Alice Wahome sasa wanataka Itumbi aachiliwe huru.
We have always said for the DCI to investigate any of the cases that come along. But we also say you should not be arresting Kenyans if you have not done the investigation and every time run to court to say that you need another week or two to be able to make your case.
Kesi ya Dennis Itumbi itasikizwa tena Jumatano wiki ijayo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.